Shani yauni, shida imeniondoka, leo unaona soni. Mola amenikumbuka, chema kesho ni yauni, shida imeniondoka, leo unaona soni. Shufani ya Rabana anotoa na kutoa, shufani ya Rabana anotoa na kutoa, shufani ya Rabana anotoa na kutoa, shufani ya Rabana anotoa na kutoa. Kila jambo kwa Muumba, mja una kitu gani? Ndiye ninayemuomba, moyo ukatumaini. Oh, kila jambo kwa Muumba, mja una kitu gani? Ndiye ninayemuomba, moyo ukatumaini. Wewe bure unatamba, kwa hivyo vyako vipeni, si mimi utonitimba, hiyo yote mitihani. Wewe bure unatamba, kwa hivyo vyako vipeni, si mimi utonitimba, hiyo yote mitihani. Mola kupi kilema akakukosesha mwendo, Mola kupi kilema akakukosesha mwendo.
Wake na ndugu zake, usiku ambao ni maalum kwa ajili ya kumkaribisha mke sasa hivi wa Haji Manara Zaylissa katika familia. Engagement imefanyika, ndoa imeshafanyika, sasa leo rasmi wanamkaribisha kwa mapenzi na zawadi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha na kuomba dua fupi kabla ya sherehe rasmi kuanza. Mama, dua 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 ndugu yangu. Naanza, natumai tuko tayari. Tunakuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, tujalie usiku huu ukawe usiku wa heri na baraka, yale ambayo yameandaliwa yakatimie, familia zote mbili zikaribishane vizuri na kwa heri. Maharusi hawa ambao wameoana wakadumu na wakae kwa pamoja kwa furaha na amani maisha yao yote ya duniani na akhera. Tunakuomba ya Rabbi tujalie turudi majumbani kwetu salama, na tunakuomba heri na baraka zako zote katika usiku huu wa leo na masiku yajayo. Amina. Naomba nimkaribishe rasmi sasa mama aje kufungua sherehe kwa maneno machache kabla tujaendelea kwa ajili ya kucheza na chakula. Mama, naomba mumpigie basi kidogo jamani kinanda.
Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama yetu,
Mama, mama huyo mama,
mama wa Haji,
mama, mama huyo mama,
amependeza
mama, mama huyo mama.
Manara TV tena tutoe simu kwenye nini? Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwanza poleni sana ndugu zangu na safari ya huku, manake huku napo si mwendo mpaka kufika huku nyumbani. Kwa nawashukuru sana, poleni sana, karibuni sana. Tumefungua sherehe yetu ya kumpongeza na kumkaribisha mkwe wangu nyumbani Zaylissa.
Kwa hiyo asanteni sana na washukuru sana. Zei yuko hapa? Shukran. Asanteni sana. Nimemwita mkwe wangu Zainab. Wengi mnapenda kumuita Zaylissa, lakini mimi namuita Zainab. Kwa hiyo huyu ndio mkwe wangu jamani. Nimemkaribisha
Vigelegele kwa wingi jamani.
na nimempokea kwa furaha zote na kwa upendo wetu, upendo wangu wote. Karibu mwanangu, karibu nyumbani kwangu, karibu kwetu, tumekukaribisha mtoto wetu. Basi sina la zaidi, ndio hayo tu. Zei, karibu sana mami.
Masalamu mpenzi, popote ulipo, kwa wingi wa hamu azizi, mimi kwako nipo. Natuma salamu mpenzi, popote ulipo, kwa wingi wa hamu azizi, mimi kwako nipo. Kwa yako nidhamu nitakuenzi.
Karibu bibi, karibu bibi
Wapi Mrs. Manara?
wasiwasi, wasiwasi uondoe. Karibu bila ya majonzi, moyo una haja nawe. Karibu bila ya majonzi, moyo una haja nawe. Dhibiti zangu pumzi, zangu pumzi, pumzi, nikikuasi ni uwe. Dhibiti zangu pumzi, zangu pumzi, pumzi, nikikuasi ni uwe. Nimekuchagua wewe, ingia moyoni udumu. Nimekuchagua wewe, ingia moyoni udumu. Nimekupenda mwenyewe, mwenyewe, mwenyewe.
Nani atanihukumu?
Nimekupenda mwenyewe, mwenyewe, mwenyewe.
Nani atanihukumu?
Jamani, hii ilikuwa maalum kwa mkwe wangu Zaylissa. Nimemwimbia yeye hiyo nyimbo. Hii nyimbo ilitungwa na mjomba wangu Abubakari Mzinga. Kwa hiyo na sisi kama watoto wake tukahifadhi maneno mengi. Mimi si mwimbaji, Lakini kwa furaha ya mkwe wangu leo imebidi nikuimbie.
Piga kelele kwa Mama Manara.
Halo.
Natoa ya nje.
Jamani, asalamu alaykum. Habari za usiku. Allah tumshukuru Mungu kwa kuweza kukutana hapa usiku huu, lakini niwashukuru na nyinyi mmeacha kazi zenu, mmeiacha weekend yenu, mmeamua kuja kuungana na familia kwa ajili ya sherehe hii fupi. Sisi kikwetu tunasema kumfichua bi harusi ambaye tulioana siku chache zilizopita. Kwa mara nyingine niwakaribishe ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, rafiki zangu, kaka zangu ambao ni sehemu kubwa ya familia yangu, tukiwa ni marafiki, ndugu, jamaa, lakini pia niwakaribishe wakwe zangu na mashemeji zangu. Tumeanza mchana. Mchana ilikuwa dua ya kifamilia baina ya familia mbili, yangu na ya mke wangu. Tukafanya dua kidogo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na kumuomba aijalie ndoa yetu iwe ndoa yenye kheri itakayodumu na ndoa itakayotupa furaha sisi na familia zetu pamoja na nyinyi ndugu na jamaa na marafiki zetu. Lakini jioni wakina mama wakasema wana zawadi zao ndogo za kumpa Zainab. Kwa hiyo kawaita ndugu zangu wagusagusa angalau watupe burudani usiku huu. Kwa hiyo kwanza niendelee kuwashukuru sana kwa kuja, sababu huku napo mbali, usiku watu wanakaa mbali, lakini mmekubali kuvunja muda wenu kuja kuungana na sisi. Nimshukuru sana mama yangu ambaye yeye kwa kushirikiana na Zainab ndio amefanya haya mambo, lakini na rafiki zake na ndugu zake, lakini na mama mkwe pamoja na baba mkwe na shemeji zangu ambao wengi tuko nao leo toka asubuhi, kuanzia dua asubuhi, chai mpaka saizi, nao wanakaa mbali, lakini wamekuja hapa, tumetambuana kama familia, huyu mamdogo, huyu shangazi, huyu mjomba. Lakini washukuru ndugu zangu wa Jua Kali, dada yangu Lamata na timu yako, mmekuwa nasi siku zote toka tumeanza mahusiano yetu mpaka leo, mmeshiriki kwa kila hali. Mmeonekana nyinyi kwenye kundi lenu la Jua Kali, msingi wenu mkubwa ni umoja, na ndio maana dada yangu Lamata uchoki. Lamata nyumba hii anaweza akawa ameingia mara nyingi pengine kuliko hata labda mamangu mzazi. Tunashirikiana naye kwa kila hali, kila siku, mpigie saa ngapi yupo, akimsindikiza mdogo wake Zainab, akimpa na miongozo. Kitu kimoja tu ni kuhakikishie dadangu Lamata na timu nzima Ya jua kali. Sisi wanaume wa Kiafrika, hasa ukiwa unapata shilingi 100, 200, unakuwa hupendi mke wako akifanya kazi. Hulka za wanaume wa Kiafrika wengi, si wote, hasa sisi watu wa pwani tunageuka tunapenda kuwa wafalme. Mke akae ndani tu amtumikie bwana, amwandalie ubwabwa na nini, ghasia. Lakini mimi nikuhakikishie, nilimkuta Zainab kwenye kundi lenu la jua kali, nimemhakikishia yeye na nakuhakikishia wewe na timu nzima ya jua kali, sitakubali aache kazi yake ambayo ni kipaji chake, kazi yake ambayo imemfanya mimi nimjue. Kwa hiyo siwezi kukubali aiache. Nitamsimamia kuhakikisha anaendelea na kazi yake, lakini tutaboresha zaidi ili kipaji chake kiendelee kukua na pengine kuja kuwa mwigizaji mmoja katika waigizaji bora wa kike katika nchi hii. Kwa hiyo dadangu Lamata, shukran sana. Bibie huyu ataendelea kufanya kazi ambayo imempatia jina. Sisi tunamuongezea tu, lakini tayari analo jina lake. Lakini niwashukuru ndugu zangu wa Kariakoo, familia yangu, kaka zangu, dada zangu, rafiki zangu, wengine tulikuwa nao mchana kwenye dua, lakini na nyie mmeacha kazi zenu usiku huu kwa short notice. Nadhani nimwambia jana kama sikosei jambo hili, kwa sababu hawa wamelipanga juzi ndio wameniambia. Kwa hiyo nashukuru, maona wote mpo hapa, nimewakilisha na mama zangu Alwatan. Kwa bahati mbaya tuna mgonjwa, natumia nafasi hii kumwombea dua mama yetu Bi Nuru ambaye anaumwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mama zangu Alwatan wamekosekana kwa sababu mgonjwa wetu kidogo hali yake si barabara, na ilibidi nipate ruhusa ya kufanya sherehe hii. Nawashukuru na wote wengine mmekuja. Usione vibaya kama nisipokutajeni kwa makundi au kwa jina, lakini nawashukuru sana. Mungu awabariki. Mtuombee dua. Neno langu kubwa naloliomba kwenu siku zote, tuombee dua insha Allah. Ndoa hii iwe yenye kudumu na iwe yenye furaha, iwe yenye masikilizano, lakini iwe ndoa ambayo itaondoa changamoto tulizozipitia huko nyuma. Kila wakati namuhimiza mke wangu tusiache dua, na ndio maana hata sisi leo mchana tulianza kwa dua. Dua zinaondoa hadari za Mungu, kwamba kama ilipangwa jambo baya, dua zinaondoa. Kwa kila wakati namuhimiza tufanye dua, tufanye dua, tufanye dua. Dua zitatibu ugonjwa huu, na inshallah tutakuja kuishangaza nchi hii. Hii itakuwa moja ya ndoa za mfano kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Muendelee tu kutuombea. Nia zetu sisi wawili tunazijua kuliko wanavyotujua watu, na sisi ndo tunajua malengo yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu ataibariki ndoa hii na ataifanya kheri. Sasa nimalizie, mke wangu sio muongeaji. Bahati mbaya unaweza ukamuona katika tamthilia, ukamuona kwenye social media, lakini bahati mbaya sana hana uwezo hata kidogo wa kuzungumza. Huwa namuuliza unawezaje kucheza hizo, anasema script na kariri, naenda napiga maneno. Kwa hiyo sio mzungumzaji mzuri, na mbele ya macho ya kamera anaweza tu pale anapoigiza, lakini ni mtu mwenye haya za kike na haya za kibinadamu. Kwa hiyo mtaniwia radhi, hatasema chochote, labda atawasalimia mwisho. Atawasalimia. Ushawasalimia? Mwanzo anasema aliwasalimia, wakati ule mimi nilikuwa naangalia mipira. Basi niwakaribishe sasa, tuongoze, umpe zawadi mke wangu kwa atakayejaliwa, Mama zangu wa Kariakoo, kwa sababu ya mgonjwa wameniomba Alwatan tuirudie tena. Sasa na mimi huko naonekana nafanya sherehe kila siku, kumbe maskini hii sherehe ni ya kifamilia iliyoandaliwa na familia. Kwa hiyo nadhani Jua Kali wana zawadi, dada zangu hapo na wengine wote watakaojaliwa, basi ndio kufichuana. Nasema sisi Waswahili kufichuana. Mama mkwe, karibu sana tena kwa mara nyingine. Nimefurahi sana leo umekuja nyumbani, umetia baraka. Na sifa moja ya mama mkwe, akikupigia simu au ukimpigia simu, kitu cha kwanza, mko salama, naombea dua. Kila siku ya Mungu neno lake naombea dua kila siku. Yaani hilo neno halimtoki kwenye kinywa chake. Mpaka leo tukawa tunamteta na Zainab. Sasa mama akipiga tu mimi naombea dua, naombea dua, naombea dua. Lakini na dua ya mzazi, dua ya wazazi haianguki. Inshallah litakuwa jambo jema na tunakuahidi furaha sana mama. Basi nisiongee sana, nisiwachoshe. Nadhani wote tumepata vinywaji, tumepata chakula na vinywaji vipo. Wameandaa vinywaji vingi vya kutosha. Furaha na gusagusa wameniahidi baada ya zawadi wataendelea na burudani. Sasa sijui nini kinafuata. Bibie, nini kinafuata?
Mie.
Na mzee kicha kuliko binadamu yote anapata kumjua. Haya, bismillah, jua kali. Karibuni sana. Sawa. Dada zangu, karibuni na nyinyi mtoe zawadi. Awapigie muziki. Amina, leta maji ya kunywa.
Nimeoa kufungua begi na kila kitu mwanangu, na viatu, maguo ya fahari, hata mziki basi mziki. Mwanangu, mwanangu, najua wewe ni mtoto wa Kiislamu. Kama ni mtoto wa Kiislamu, ibada ni lazima, lazima uswali. Hakuna kitu kikubwa kama kuswali, hakuna kitu kikubwa kama kumwomba Mwenyezi Mungu. Ukilala unamuomba na ukiamka unamuomba. Hilo ndio jambo kubwa, na ndio maana pale napowapigieni simu kama alivyosema Haji, nauliza mko salama, mmelala salama, hamjambo wanangu? Nauliza mara tatu tatu, kwa sababu hasada ilizidi. Sasa hakuna kuepukana na hii hasada kama kuswali. Ukishaswali, ukishamwomba Mwenyezi Mungu, basi wewe toka nenda unakotaka. Nimekuletea msala huu, nakupa kwa kushoto. Haya mwanangu, kana sasa huyu mama vipi? Shikeni mic yenu.
Endelea tu.
Anataka kushika kwa huku. Mashafu hii, ukiamka asubuhi unasoma ndio unatoka. Msala huu kutoka Dubai huu na tasbih kumsalia Mtume. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa. Hizo zawadi nyingine zote mataasari, lakini kubwa mwanangu ndio hili, na Ramadhani kesho kutwa inakuja, ibada ndio kitu cha muhimu. Sawa mwanangu, ukisali Mwenyezi Mungu atakuepusheni mabalaa yote, hasada zote, kila lilokuwa baya Mwenyezi Mungu atalitoa. Mtaishi, nife mnizike mpaka niwe kikongo watoto wangu. Kikubwa ni subra. Hakuna kikubwa mwanangu zaidi ya subra, hakuna. Ukiwa na subra utaishi tu mwanangu, wala usijali maneno ya waja. Kama unavyoambiwa rakaa mbili zile. Akikuudhi ingia ndani, weka msala wako, swali leta mama, weka chini, swali rakaa mbili, umekwisha. Na nawapenda sana watoto wangu. Hapo sasa kuna lamate naye kateremka nao.
Sogelee utuongoze sasa sana. Mwanga unakuwa mkali.
Nimeambiwa kuna sasa washanyanyuka, basi njoo natoka Kariakoo.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sisi tunao hapa ni wawakilishi kutoka Kariakoo Family na Alwatan. Sisi shughuli yetu inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima tutaifanya hapa hapa kwa kaka Haji siku ya tarehe 2 mwezi wa 3. Tarehe 12 birthday yako. Mwezi wa itakuwa Ramadhani. La kule tumepanga. Kwa hiyo tarehe 2 mwezi wa 3 tutakuja kumletea wifi yetu kipenzi zawadi zake zitakazotoka kwa watu wa Kariakoo na Alwatan. Alwatan ni grupu ambalo limetoka ndani ya wanafamilia ya Kariakoo. Tuko na mama hapa pamoja na Haji. Kwa hiyo ni baadhi ni familia ya Haji. Tukiachia hapo, mimi kama dada wa Haji Somo wa Hamida, nina kampuni ya mapishi na siku hiyo ndo tutamwandalia chakula.
Inshallah.
Vile vile nimeona juzi kakaangu katuma Instagram, wifi yangu mhodari wa kupika. Mimi pia ninaandaa viungo vya chakula. Kesho mzigo wako utakufikia.
Amin.
Leo nilikuwa nije nao, lakini nimetoka kwenye kazi nimeunganisha kuja huku kwa sababu nilikuwa nalisha sehemu, lakini kesho utapata spices za vyakula vyote kutoka Ralmos.
Inshallah.
Asanteni sana.
Haya, asante sana ndugu zangu,
Samahani, nilikuwa nataka kusahau. Watu wengine atawalika Haji, lakini sisi leo tunawaalika Jua Kali tarehe 2 katika program zenu, basi tunawakaribisha hapa hapa. Tutaomba gusagusa tarehe 2. Kabla sijaondoka, mtuambie ratiba zenu pamoja na gharama mwaka mzima, ili kama vipi tuwalipe kabisa.
Tuwalipe kabisa.
Yeah. Karibuni jamani mliokuwepo hapa leo, mtakayejaliwa inshallah tarehe 2.
asanteni sana.
Hawa Haji, umeona dada zako hawa na ndugu zako hawa ndio watoto wangu. Nikifanya wamefika, nikifanya wamefika, ndio wanaonikimbilia. Wewe uko Mbezi, lakini hawa niko nao Sinza. Umewaona leo wamefanya pilika zao, na hawa ndio wachache tu, lakini wako wengi kama 40. Nawashukuruni sana wanangu, Mungu ajaze heri, ajaze nguvu na upendo. Haya, asanteni sana.